Lakini sasa kipi kilichopelekea mpaka mwalimu aamue sasa kukubali? Kwa sababu mara ya kwanza alihitajika alikataa. Sasa hivi kilichompelekea mpaka akubali ni kipi? Ina maana kuna shida ndani. Ina maana yeye alikuwa anataka kututia sisi chaka tu, atusajiliwe wachezaji alafu baadaye aondoke. Si umeelewa? Lakini lazima kutakuwa kuna nini? Kuna shida. Sawa, kuna shida.
Utamkumbuka kwa lipi kocha Fadlu Davids?
Kumkumbuka lazima mwalimu ambaye aliovunja miko yenu ambao mlikuwa tunahangaika nao takribani misimu 6 7. Tunaisha robo finali, ametupeleka nusu, katupeleka mpaka finali. Lazima akumbukwe. Lazima akumbukwe. Tutamkumbuka kwa mengi. Fadlu Davids. Ndio hichi mimi siku zote uwaga nasemaga mashindano ya kimataifa ni sawa sawa tuko mapangoni. Sasa unapoipata tochi ukiwa kwenye mapango kuna kiza kinene. Ili utafute tobo la kutokea lazima uwe na tochi. Sasa tochi sawa ndio ile Fadlu Davids. Mara kwanza tulipata tochi Robertinho ikatuonyesha na Wydad Casablanca, tukaenda kwenye mkwaju wa penalti. Tukapata tochi nyingine alikuwa Pablo. Tukaja tumepata tochi nyingine ambaye ni nani? Ni Fadlu Davids, ndio katumulikia sasa, tuko tushatoa kichwa tumetoka. Alafu leo unaipoteza nini? Unaipoteza tena tochi. Lakini huyu sasa tunaipoteza tochi, lakini tayari tobo tushaliona ili hapa, tuko karibu na tobo kabisa, tushatoa hata mkono tumeshikilia, tunataka tufanye nini? Tutoke. Tunaweza tukafanya nini? Tukatoka. Kikubwa viongozi wetu kama kweli ataondoka, basi watafute mwalimu mwenye experience kubwa, sawa, ya kuja kuitoa timu hapa ilipo, kwa sababu kikosi ni bora, kimesajiliwa kikosi ni bora, wachezaji wenye experience ni wengi. Kwa hiyo watafute mwalimu ambaye sasa ana experience kubwa. Tusitafute walimu ambao tunakuja tunawatengenezea CV. Sawa, timu zote barani Afrika kinachotoka Simba wanajua hichi ni bora. Sawa, tunakuja tunawatengenezea CV afu baadaye wanatuachia nini? Wanatuachia hewani. Kwa hiyo ni afadhali tukachukua walimu sasa hivi wenye CV kubwa ili kuja kuiendesha nini? Kuiendesha timu kutoka hapa tulipo tuelekee huko tunapofanya nini? Tunapohitaji. Yaani hicho ndio kikubwa.
Tetesi zinasema ya kwamba Miguel Gamondi kutoka Singida Black Stars huenda akatua katika klabu ya mnyama Simba. Vipi kwa upande wako? Anafaa?
Mimi mwalimu yoyote ambaye anakuja mwenye CV sawa ya kuweza kuifundisha Simba, ni mwalimu ambaye anafaa.
CV za Gamondi vipi? Zinafaa?
CV za Gamondi, Gamondi ni mwalimu ambaye mwenye CV kubwa. CV yake kashapita Mamelodi Sundowns, kashapita vilabu vingi vikubwa, ameshafundisha Morocco, ukanda unafu, Tunisia, wapi. CV yake iko kubwa, iko vizuri tu, na anatoka nchi ya mpira. Argentina ni nchi ya mpira. Na ni mtu ambaye mwenye misimamo vile vile. Mimi napenda sana mwalimu mwenye misimamo, sio mwalimu mwenye kuumbishwa umbishwa. Kwa sababu hizi timu zetu, viongozi wetu sometimes wana tabia kuwavuta vuta walimu. Kwa hiyo inahitaji mwalimu ambaye mwenye misimamo iliyokuwa thabiti. Gamondi ni mwalimu sahihi.
Vipi kuhusiana na Profesa Nabi? Pia naye anahusishwa kuchukua.
Hata Nabi vile vile ni mwalimu mwenye misimamo na ana CV kubwa. Naye vile vile anastahili. Yaani mwalimu yoyote sawa mwenye CV kubwa anahitajika ndani ya Simba, basi kama anafaa anakuja kuifundisha Simba.